Pambano lilikuwa zuri, pambano lilikuwa zuri kwa sababu miongoni mwa mabondia ambao watu walikuwa wanahitaji kuona muda mrefu ni Hassan Mwakinyo. Ana takriban mwaka mzima hajacheza, lakini maneno yalikuwa mengi kulingana na aina ya mpinzani. Unajua yule mpinzani kucheza na Hassani sio Mtanzania wa kwanza kucheza na yule Stanley Eribo, kwa maana 2017 alicheza na Ramadhani Shauri, waligombania mkanda wa ABU na Eribo akashinda. Maswali yamekuja namna ya ushindi ambao ameupata Mwakinyo. Unajua bondia unapokaa muda mrefu hujacheza, watu wanakuwa wana matarajio mengi dhidi ya kile ambacho ulichokipanga kukifanya. Watu wanataka kuona skills, watu wanataka kuona burudani, watu wanataka kuona namna ambayo unapigana, lakini bondia mwenyewe anataka ushindi. Haijalishi utashinda raundi ya kwanza, ya pili, ya ngapi, lakini anataka ushindi. Sasa aina ya mpinzani, age yake Mwakinyo, vimezua mijadala mingi. Unajua michezo huwa inakuzwa na mijadala, yaani unapokuwa mwana michezo ni ngumu sana kuepuka mijadala, iwe bondia, mwanariadha, iwe mchezaji wa mpira, iwe kocha. Hata hichi tunachokifanya tunajadili kile ambacho kimetokea kwenye fight ya Mwakinyo na Eribo. Kwa hiyo mijadala huwa haiepukiki. Sasa maswali yanakuwa mengi, kwa nini ushindi wa Mwakinyo unatumia nguvu nyingi watu kuaminisha? Umeelewa? Wengine wanasema mlitaka shinde raundi ngapi? Wengine wanasema mbona Tyson alishawahi kushinda mapambano yale mapema. Lakini swali linakuja, kwa nini mpinzani wa aina ile? Raundi ya kwanza, raundi ya pili, pambano limeisha. Watu wanataka kuona kitu ambacho walikimisi, umeelewa? Watu kumuona Hassan Mwakinyo mara ya mwisho, yani mara ya mwisho kumuona Hassan Mwakinyo ambao watu wanamjua ni katika pambano la Samuel Eggington, katika pambano la Anel Tinampay. Baada ya hapo watu hawakuona ile ladha ambao wanataka kuiona kama hayo mapambano mawili yaliyopita ya muda mrefu. Kwa hiyo maswali yamekuwa mengi, na ndio maana baada ya ile pambano niliona yeye mwenyewe kuna mtu kama alimuita kwamba mashabiki wangu wana kiu, yani yeye mwenyewe ameona kile ambacho amekifanya ulingoni na ameona crowd ambavyo imekuwa ikilalamika kuhitaji kuona namna ambavyo anaonyesha mchezo mzuri katika mpinzani ambaye aliyekuwa bora zaidi. Sasa hata ukisikiliza kauli zake anasema kwamba ngumi hizi ni ngumu, ngumi kama unaona rahisi au vipi, mlete mtoto mjombako. Unaona namna ambavyo yeye mwenyewe anaudefend ushindi wake, mashabiki wake wanadefend ushindi wake. Sasa isitumike nguvu nyingi kuulinda huu ushindi, umeelewa? Na ukiona nguvu nyingi inatumika kuulinda ushindi, ujue hapo kuna uwalakini. Mimi na wewe hatuufahamu, lakini nikirejea kile ambacho alichokisema ulingoni, naamini pengine kuna pambano litakuja hivi karibuni au baada ya miezi kadhaa, kwa sababu watu wanaona kama hawajaridhishwa. Lakini binafsi Eribo ni mpinzani, lakini sio type ya Mwakinyo, umeelewa? Anaweza akawa na mapambano 19, 18 aliyoshinda, moja ametoka sare, lakini je, ni kipimo sahihi kwa kucheza na Hasani? Kuna watu waliletewa bondia na nusu nyota, lakini walishindwa kumpiga, umeelewa? Mashabiki wakalalamika sana baada ya hilo pambano kutokea hapo, huyo bondia Mtanzania kupewa ushindi na watu wakiamini kwamba hakustahili kuwa mshindi, amepewa nusu nyota, nusu nyota, watu wakawa wanamtemu kama ni bondia ndizi. Huyu sasa hana nusu nyota, umeelewa? Ni bondia ambaye ana rank yake, nadhani ana nyota moja sasa msingi kama sitokosea. So ukiangalia bado watu hawajaridhika na kile ambacho kimetokea, na ndio maana kabla ya pambano mimi nilikuwa naamini Mwakinyo anaenda kushinda. Yaani kabla ya pambano niliwahi kuzungumza na moja ya chombo cha habari cha mtandaoni, waliniuliza kati ya Eribo na Hasani nani anakuwa mshindi, akasema pasi na kupepesa macho, weka nyumba, weka gari, weka pesa, weka hata mke wako, Mwakinyo anaenda kuwa mshindi. Na kwa wale ambao wametazama yale mahojiano, kwa wale ambao pengine waliweka pesa wakabeti, ni imani yangu walipata tibu nzuri kulingana na kile ambacho nilichokizungumza. Pambano lilikuwa ni jepesi sana kuzingatia muda ambao alikaa muda mrefu pasi na kupigana. Ushindi kwenye mpira unaweza kusema ushindi wa bao 1-0 ni ushindi mwembamba, lakini ndio ushindi, umeelewa? Kwa hiyo pengine KO ama TKO raundi ya pili ni ushindi, lakini matarajio ya wengi walikuwa wanahitaji kuona mpinzani mgumu, umeelewa? Ndio maana ukitazama fight nzima macho ya wengi yalikuja kwa kudondokea kwenye supporting main card ya Amadi Furahisha dhidi ya Anok Phiri. Anok Phiri wakati anakuja Tanzania, wengi wakasema huu ni mfupa mgumu, kampiga TKO Adam Lazaro, kampiga TKO Jonas Segu, katoka sare na Salim Jengo, Salimu Mtango.
Kwa hiyo unaweza kuona mabondia watatu wa Tanzania hawakuweza kumpiga Enoch Phiri. Wakati anakuja kucheza na Amadi Furahisha, watu wakasema pengine anakuja na yeye mwenyewe pia kuendeleza ubabe wake, lakini Amadi Furahisha akapata ushindi. Tuje kwa Pelembele, naye pia vile vile kafanya vizuri dhidi ya bondia Mkenya. So wengi walitamani kuona kile ambacho kimetokea katika haya mapambano ya utangulizi, pengine wangekiona katika fight ya Mwakinyo. So far pambano limeisha na hatuwezi kukwepa mijadala, lakini bado mashabiki wanaonekana kutoridhika na kile ambacho wamekiona. Kwa maoni yangu, natamani kuona pambano lingine kabla hata miezi 4 5 hivi karibuni baada ya hii fight kuisha. Sijui mipango yao ikoje, lakini watuoneshe mchezo mzuri kambi ya Mwakinyo kulingana na kile ambacho mashabiki wanataka kukiona.